Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii. Leo ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja ndani ya mji wa Makkatul Mukarrama. Mimi ni Jafari bin Abdurrahman na kujulisha tu kwamba muda huu mahujaji wameanza kujiandaa kwa ajili ya ile siku ya mwezi 8 ya Yaumu Tarwiya kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea katika viwanja vya Arafa. Hivi ni vyumba ambavyo ndio tumefikia mahujaji wa iTravel Hajj and Umrah, na kama unaonavyo basi vitanda vinakuwa vinne, chumba kizuri, vyoo safi mashallah, kama unavyoona ni kama ikulu na MTV mkubwa kweli kweli. Humu ndimo wanapoishi viongozi Sheikh Twaha Suleiman Bane, halikadhalika Sheikh Takadhiri kutoka Zanzibari, na pia ni katika watu ambao wameishi ndani humo, lakini pia Sheikh Juma Kijepa, halikadhalika Saimu Gwao mwenyewe Jafar ibn Abdurrahmani ndio ambao walikuwa wanaishi ndani ya rumu hii, na sasa ndio msafara unaanza. Nikwambie kitu.
Mpenzi mtazamaji, msafara ndio unaanza kuondoka kuelekea katika viwanja vya Mina, ambapo niko na mwenzangu Jafari Abdurahmani kama unavyomuona Sheikh Twaha Suleiman Bane kutoka katika hoteli ya Best Western iliyopo Maka nchini Saudi Arabia. Ni leo tarehe 13 mwezi huu wa 10 mwezi huu wa 6 mwaka 2023. Kama unavyoiona hoteli ndio hiyo hapo, na wafanyakazi wa hoteli, baadhi ya mahujaji wamepumzika hapa kwa ajili ya kusubiri lifti kuelekea huko kunakohusika.
Naitwa Juma Hussein Klagai, ni hujaji kwa mwaka huu wa 2024. Niko hapa Best Western na hivi sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuenda Mina kwa ajili ya kuanza ibada ya hija. Naam.
Na baba, asalamu alaikum. Habari ya leo baba? Naona umejiandaa leo yaumu tarawia. Bila shaka ndio safari ya kuelekea katika viwanja vya Mina, sio?
Sawa.
Jina lako nani?
Alisa Isa Mpinga
Ali Isa Mpinga kutoka Tanzania kule wapi maeneo yenu kule?
toka Babati mjini,
Babati mjini. Alhaji, mara ya kwanza mara ngapi?
mara ya kwanza.
Mashallah, mabruk. Shukran baba. Naam, tunaangalia basi mazingira ya hii hoteli. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya leo baba?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jina lako nani?
Naitwa Rajabu Muhammad Mtengule.
Mashallah, Sheikh Rajab Muhammad Mtengule, bila shaka Tanzania kwenu wapi kule?
Ni Singida, niko katika wilaya ya Manyoni.
Manyoni, mashallah. Shukran sana. Hija yako ngapi?
Hija yangu ndio ya kwanza.
Umejisikiaje kufikia katika hoteli Murua, hoteli nzuri kama hii?
Mimi nimejisikia vizuri sana sana, na hii ni kwa sababu ya uongozi.
Mashallah.
Manasiki kwa kweli wanajali watu.
Sawa.
Wanajali watu. Nafikiri taasisi karibu mbili tatu hizi zingine majina yake nimesahau kidogo.
Iko ya iTravel, Ibn Batuta.
Travel ni Batuta, wote wale wanathamini utu na Mungu atawalipa kila la kheri.
Naam. Shukran.
Hivi sasa hivi tuko katika safari ya kwenda Mina.
Amina bana. Haji mabrur.
Mabrur mashallah.
Mashallah, shukran.
Yaani mpaka lifti tunashuka naye inafunguka hii.
Au sio eh?
Mvui.
Mtazamaji, basi kama unavyoona mahujaji wa iTravel, mahujaji wa Manasik wamejiandaa vyema hivi sasa kwa ajili ya kusubiri lifti hapa washuke chini ili msafara upate kuanza. Ni raha kweli kweli na utamu. Mwamba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu Jafar Abdurrahman.
Hayawi hayawi yamekuwa mwezi 8 ya Tarwiya.
Naam, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea Mina na kutekeleza ibada. Ibada ya hija sasa ndo inaanza. Na inshallah tunasema kwamba taasisi hizi iTravel, Manasik na wengine Ibn Batuta wote ndio ambao tumeshirikiana, na sasa tuko Best Western, tunateremka chini kwa ajili ya kupanda magari mwenendo wa saa 6 hivi za usiku mwamba tutaanza safari.
Ndio.
Sasa hija ukiambiwa jiandae, maana yake unajiandaa kimwili, kisaikolojia na hata kitaaluma, sio tu kila pahala uongozwe. Hii ndio hija 2024 inshallah. Tunasema Mungu atujalie haja mabrura, dhamba maghfura, sa'ya mashkura.
Neno moja, neno moja, neno moja, neno moja. Mashehe katika semina wametuelekeza, wamesema katika vitu au mambo ambayo mtu hatakiwi kumisi, kusahau ni kuangusha dua katika viwanja vya Arafa. Unawaambia nini watazamaji?
Wallahi ni katika sehemu ambazo dua zinapokelewa sana.
Watu waombe nini mfano wake?
Aha, kuna mambo mengi ya kuomba, lakini
Mihela au?
dua ile maalum, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba, hiyo imekusanya kila kitu. Lakini tusahau pia kuiombea nchi, viongozi wa nchi, Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Hassan Mwinyi, wote hao kama si ile amnu wal istiqrari ambayo inapatikanwa kwenye daula yetu, tusingeweza kufika hapa. Amani na utulivu na usalama pia wa raia wake, wa viongozi wake, basi ndiyo maana Mwenyezi Mungu ametuafikisha tupo hapa sasa.
Na viongozi wa dini yetu tusiwaombee ndugu yangu.
Sasa unawachaje kwa mfano ndugu yangu Jafar, viongozi wa dini hao ndio ibrul umma
Naam. Ndio. Mfano Zanzibar kule Shekhe nani tumpigie dua tumtaje kwa jina katika mashehe viongozi wakubwa.
wote kwa ujumla, wote kwa ujumla. Mashehe wapo wengi na kuwadadavua kuwataja mmoja mmoja, lakini wote hawa ndio warathatul anbiya, alulamau warathatul anbiya. Ipo haja ya kuziombea familia, kuwaombea watoto wetu, kuombea miji yetu, lakini pia maulama wetu.
Tuko na mwamba Sheikh Twaha Suleiman Bane. Tumeshuhudia mafunzo mengi ya kwake. We kama shekhe, kama mwalimu, unamzungumziaje kwa mukhtasari mwamba huyu, vitu vyake?
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwekee, ampe umri mrefu, hafidhahullahu waraa.
Naam. Amin. Waraahu mashallah.
Shekhe huyu kama unamuona tu kwenye vyombo hivi huwezi kuamini, lakini tunaye Sheikh.
Ndio.
Salamu alaikum, vipi hali yako? Huyu hana labda mimi ndo shekhe tena sitaki kupatikanwa au kuwe na kadi za kumuona, hapana.
Do. Inapana.
Huyu ni shekhe wa kawaida na ni mtu wa watu.
Naam. Ana ile kuji nani makwapa wazi ile.
Hapana, yeye ni mtu wa kawaida, ukimwona hivi wala hutaki kuambiwa. Kwa hiyo tunachoomba na mashehe wengine wawe mfano wake kama hivi.
Shekhe simply, Shekhe simple, Sheikh Twaha Suleiman. Asalamu alaykum Sheikh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni siku zimewadia sasa.
Nashukuru, nashukuru kweli.
Moto moto imeanza. Shekhe anasema katika mashehe ambao wako simply hawana makuu, mmoja wapo ni wewe. Siri yake nini Sheikh?
Kwanza sijui kama niko kwa hivyo kweli au mapenzi yake tu, ila kitu ambacho ninachojua kwa uhakika, sidhani kuwa ushehe ndio tiketi ya mtu kuwa mjivuni, kuwaona wengine wadogo.
Wote tumeona huko hivyo wewe.
Kama unajua matatu manne matano mengi, hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wengi wangefikiria wamepinda kusoma, pengine hawakujaliwa.
Alhamdulillah.
Sasa wewe kama Mungu amekujaliwa kuwa unajua mane matano, mnyenyekee Mwenyezi Mungu na muombe zaidi kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, waqul rabbi zidni ilma. Ukijua hilo kwamba utataka ziada, lakini pia ujue kwamba Allah huyo huyo amesema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, jua kila mwenye elimu ana zaidi.
Mashallah.
Kwa kweli kuwa na elimu si tiketi wala hakuruhusu mtu kuwa na kibri na jeuri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man tawadhaa lillahi rafaa, mtu akijinyenyekea akijishusha kwa watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kuwa mnyonge, ni kwa ajili ya Allah tu, ili aweze kukaa na wenzie kwa salama na vizuri bila ya kuwasumbua kisaikolojia.
Mashallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo Allah atamnyanyua. Waman takabbara wadhaahu, na atakayekuwa na kibri akaona wengine si chochote si lolote, yeye ndio kila kitu, Allah ameahidi kumdogesha huyo mtu na kumshusha. Kwa hiyo mimi binafsi wananiambia hivyo, hata ninachojua kwa ukubwa wa elimu, mimi bado ni mtafuta elimu, natafuta elimu usiku na mchana, kile ninachokijua nafikisha kwa wengine, na vile vingine vinabaki kuwa bado ni mahali pa kutafuta.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo kama wana hivi ndivyo wanavyoniona watu, nashukuru Mwenyezi Mungu, naomba anijalie niwe hivyo.
Sawa sawa. Atulie. Shukran sana, jazakallahu khair. Mtazamaji, bila shaka tuko ndani ya lift sasa, tunashuka nyumbani, tunashuka chini kwa ajili ya maandalizi ya safari inshallah. Lakini tubebe ujumbe basi wa Sheikh Twaha Suleiman Bane, anasema kwamba kuwa na ilmu sio sababu ya kujinenepesha, kujivimbisha, kuwa na kibri, kudharau watu. Hapana, ili ukijinyenyekeza ukawa mpole, muungwana, tafsiri yake kwamba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atakupandisha. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kheri Sheikh Twaha na hakuhifadhi mwamba wa miambani. Naam, bado tunaenda, bado tunaenda. Tunaenda na mashallah. Bonyeza funga mlango hapo. Tuko ndani ya lifti mpenzi mtazamaji.
Na maimamu wawili hapa,
Tuko na maimamu wawili miamba kuliko.
Imamu wa Manyoni, Sheikh Imamu wa Manyara.
Mashallah.
Na ufundi.
Kuna maimamu wawili hapa wa misikiti. Mashallah, imamu wa Manyoni kwa rafiki yangu pale Sheikh nani yule? Maarufu sana yule.
Na Jamali
Sheikh Jamali kwa huko.
Kuingwa.
Jamali Kuingwa, mwamba kweli kweli, rafiki yangu sana mashallah, mtu wa watu, hana shida, hana baya.
Kuingwa, mwamba mpe hai Jamali. Jamali mtu watu unamjua
Yani salamu hizi lazima kwanza zimfikie jamaa yetu Jamali Kuingwa. Kwa sababu yeye ni katika viongozi wa dini, lakini wapambanaji, lakini pamoja na hayo wanajitolea sana kwa fedha zao kusaidia dini ya Mungu. Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah na aifanye Manyoni pia kuwa kioo cha jamii katika dini hii ya Kiislamu. Shukrani, tumefika. Tunafika. Naam, shukrani. Na mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba. Kaka, salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya leo baba?
Nzuri baba.
Bila shaka umetulia tuli, umejivinjari kwenye hoteli adhimu hii Best Western, au sio?
Ndio.
Unajisikiaje kufikia hapa kwanza?
Najisikia niko vizuri,
Amani ya roho imepatikana.
iko vizuri sana.
Mashallah.
Naam ya shehe.
Kwa hiyo raha ya hija usipate karaha, upate pia na raha, au sio?
Naam, naam.
Jina lako nani?
Naitwa Mansuri Mohamed Kayondo.
Wapi unatokea Tanzania?
Natokea Bukoba, mkoa wa Kagera, wilaya Misenyi, mpakani mwa Uganda na Tanzania.
Umesafiri na taasisi gani?
I travel.
Haji and Umra.
Naam.
Leo ndio yomu tarwiya, tunajiandaa sasa kwenda kukamilisha swala zima la haji. Unajisikiaje?
Najisikia raha tele.
Au sio?
Naam.
Na mtazamaji, basi tunaendelea na mwendelezo ni huu hapa. Mbele yetu tunao watu wawili, vijana wawili mashallah. Naweza nikasema mvulana na msichana. Tugeukie kidogo pande huu mashallah. Unaweza ukasema ni mvulana na msichana kwa sababu ya umri wao bado wadogo kwa kweli, lakini mashallah ni wakubwa katika dini na wakubwa kwenye fikra na akili timamu za kumpenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani brother?
Naitwa Saidi Khelef Kibao.
Saidi Khelef Kibao. Dar es Salaam kwenu wapi?
Kwetu ni Goba, naishi Goba.
Goba, mashallah. Kwako umepanga.
Nyumbani kwangu alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ajaze kheri.
Amen, amen.
Naona pembeni hapa una kabinti. Nani huyu?
Huyu ni mke wangu, mama watoto wangu, alhamdulillah.
Umekuja haji na mkeo sio?
Naam, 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 naam.
Ni labda unawaambia nini watu wengine watafikiwa na ujumbe huu na kamera hii? Wewe ni tajiri sana.
Hapana, ila hija ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kwanza tuweke nia. Tukiweka nia, tukifanya jitihada, insha Allah Mwenyezi Mungu anakuwezesha. Kwa hiyo sina kipato hicho, lakini niliweka nia nikapambana kidogo kidogo, alhamdulillah, jumlisha na dua, Mwenyezi Mungu tujalia, tumefika alhamdulillah.
Ukaona usiondoke peke yako, uondoke na mkeo
Naam, naam, naam. Vizuri wakina mama wakisafiri na maharimu zao na kwa ni aula zaidi. Kwa hiyo naam, bora nilikuja naye bwana, niko naye na tuona.
kuliko ungemwacha nyumbani. Leo ni mwezi 8, leo ni mwezi 8 ya Tarwiya, ndio tunajiandaa kuelekea katika Mina. Unasemaje, umejiandaje?
Maandalizi jambo kubwa ni ile nia ya hija alhamdulillah, na vile vitu ambavyo tunatakiwa tuvibebe tumeshavibeba, na wataalam mashekhe wanatuambia kuna mazoezi mengi. Naam, kwa hiyo tuko pia vizuri alhamdulillah.
Niruhusu basi nimsalimie shemeji tu tumsikie kidogo anasemaje kuhusu raha yake anavyokuja na wewe Makkah Mukarram. Shemeji, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari za leo mama?
Alhamdulillah.
Kwanza hongera kwa safari hii ya Makkah Mukarram.
Asante sana.
Unajisikiaje kuongozana na mzee katika jambo kubwa la ibada?
Najisikia vizuri.
Mume umepata mashallah, eh?
Ndiyo, naam.
Basi muombee hata dua mzee. Tunamwombea kimya kimya.
Eh.
Inshallah. Mtazamaji, wallahi raha, raha sana. Mwamba amenihamasisha. Nategemea hata nami inshallah mwakani sasa nianze kufungua mmoja mmoja kuja nao huko. Wewe bado na mmoja baba?
Naam.
Bado mmoja.
Mwakani mchukue mmoja Sheikh na wewe.
Aha, inshallah. Ila usiongeze mke wa pili sasa hivi, sawa?
Inshallah.
Au una mpango wa kuongeza? Sema asikie.
Liko moyoni. Inshallah.
Okay, labda niambie kitu kimoja. Tumefika kwenye hoteli nzuri maridadi yenye kiwango cha nyota 3 kama sio 5. Unaizungumziaje iTravel katika hali kama hii?
Kusema la ukweli, sikutegemea kama tungekuja kwenye hoteli nzuri ya namna hii. Alhamdulillah, hoteli nzuri, vyumba vizuri, chakula kizuri.
Na viongozi wa iTravel wako very organized, kusema la kweli, kila kitu kinakwenda kwa wakati. Alhamdulillah. Kwa hiyo nawahimiza watu waende hija, lakini miongoni mwa taasisi nzuri iTravel ni mojawapo.
Mashallah, kiukweli taasisi nzuri ziko nyingi, lakini iTravel ndio mmojawapo. Wameahidi na wametimiza. Mwenyezi Mungu awajalie wa viongozi wakina Ahmed Sharif mkurugenzi mkuu, hali kadhalika wakina Sheikh Twaha Suleiman Bane, Sheikh Juma Kijepa, hali kadhalika Sheikh Yusuf Machelenga na Ustadhi Takadi.